Vitumbua ni chakula cha asili. Wanapenda sana mchanganyiko wa mchele huu, wanaona raha. Biashara babangu nimeianza miaka 10 iliyopita. Wanangu nimesomesha kwa biashara yangu hii hii na mpaka sasa hivi naendelea nayo. Maandalizi yake, natoka hapa kiasi ya saa 7 naelekea sokoni, nanunua chenga, nazikosha, nasaga, narudi na unga. Nikisharudi nao unga hapa, nakoroga uji wa sembe. Nikishaukoroga uji wa sembe na umimina kwenye chombo changu kilokuwa kisafi, unapoa, unakuwa baridi kabisa. Baadaye kama usiku kama saa 5 hivi, na ukanda na ule unga wangu wa mchele, na utia hamira na ngano kidogo kama robo kwenye kilo 10 hiyo. Basi na ufunika asubuhi na uchanganya sukari, mayai, hiliki, na changanya tayari kwa kuchoma. Wateja inategemea, kama siku za wikiendi nauza vitumbua 300, 400, lakini siku za kawaida kiasi tu kama 200, 250 ndo kama hivi. Siku za kazi wa maofisini magari yakipita yananunua, lakini wa majumbani nao ndo kila siku.
Masele, tapata shilingi 100 hapo.
Naam.
Alafu nitakurudishia.
Shilingi 100. Haya, utapata. Hii hapa. Nauza bei mbili, vya shilingi 100 100 na vya 200 200 vikubwa kidogo, kwa ajili ya watoto wa shule na watu wa hali za chini, wana familia. Unakuta mtu hawezi kuchukua vikubwa vikubwa, inabidi anachukua ile bei ndogo ili watoto hawakamilishe wote.
Napenda vitumbua, ni vitamu kuliko hata maandazi. Nikila najisikia raha, vitu vimechanganywa changanywa, mchele mchele, hivyo kila na harufu yake wajisikia raha. Kitumbua kimoja nanunuaga shilingi 100, na leo nimekuja kwa ajili ya kununua vitumbua. Nimekuja kununua vya 1500 kwa ajili ya familia, mlo wa asubuhi.
Naomba niongeze kimoja. Funga basi basi. Vitumbua napenda kula kwa sababu vizuri sana. Laini. Asubuhi, mchana saa nyingine, jioni.
Waje wale vitumbua vizuri, vitamu, na wakaribisha sana watu wa aina yote.